Hallelujah.
Haleluya.
So when the scripture talks about the soul, that's nafsi,
Wakati andiko linazungumzia nafsi na mwili
the body, and then the spirit.
na roho.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
It is talking about three things
Inazungumzia kuhusu vitu vitatu
which are distinct from one another.
ambazo ni tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
The body is what you see.
Mwili ni ule unaouona.
Hallelujah.
Haleluya.
The body is what you see.
Mwili ni ule unaouona.
And then the spirit is the unseen which cometh from God.
Na roho nayo ni ile isiyoonekana inayotoka kwa Mungu.
And then the soul makes up the mind and the heart.
Nafsi nayo ndiyo inaitengeneza akili na moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
If I was to compare our structure as humans to like, let's say, a vehicle.
Kama ningejaribu kulinganisha muundo wetu sisi binadamu na gari.
Hallelujah.
Haleluya.
The body is what you see outside. It looks very beautiful. It's a good car.
Ya mwili ni ile gari ya nje unaiona kwa gari nzuri.
Yes. Some people, they look at the shape of the car, they say it's very good.
Ya watu wengine wanaangalia muundo wa gari na wanasema kuwa ni mzuri.
Then the soul is the engine.
Na nafsi nayo ni ile inayoendesha gari.
Hallelujah.
Hallelujah.
Engine, ndio?
Hallelujah.
Inaitwa engine. And then the spirit is the fuel that you have to pump in so that it can move.
Na roho nayo ni kama mafuta umeweka kwa gari.
So without the fuel, hallelujah,
Na bila mafuta, haleluya,
that car or that vehicle cannot move.
Ya bila mafuta gari haliwezi tembea.
Then the engine now, which has the gear system, decides where the car goes to.
Na ile inayoendesha gari ndio inaamua gari litaenda wapi.
Hallelujah. I think that that comparison is very okay.
Hallelujah. Ya ulinganisho huo naona uko sawa.
Listen, do you know why you are here?
Sikiza. Unajua kwa nini uko hapa?
It's not because of your body.
Si sababu ya mwili wako.
It's not because of your spirit.
Si sababu ya roho yako.
It's because of the decision of your soul.
Ni sababu ya ile uamuzi wa nafsi yako.
Nafsi. Hallelujah.
Haleluya.
The soul makes up the mind, which makes the decision.
Nafsi ndio inatengeneza akili inayotoa uamuzi.
And then the heart, which is the seat of emotions. Hisia zako zinatoka ndani ya moyo wako. So the two comprise what we call the soul.
Vitu hivyo viwili ndio vinatengeneza nafsi.
So both of those two things, or let me talk about the three things.
Vitu hivyo viwili, Vitu vitatu,
They each have a system that makes them lively or alive.
iko na kitu ambacho kinawafanya uhai.
For us to walk, to be energetic, we need to eat.
Kwa sisi kutembea, tuwe na nguvu, tunafaa kula.
Hallelujah.
Haleluya.
If you do not eat for some time,
Usipokula kwa muda fulani,
you will be paralyzed. You will be sitting there, no energy to move.
utakosa ile nguvu ya kutembea.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, the spirit
Ile roho
is a supply of God or from God.
inatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If God withdrew it,
Kama Mungu angeitoa,
it's like cutting off the supply of fuel from a motor vehicle.
ni kama kuzuia mafuta kuingia kwa gari.
No movement.
Hakuna kutembea tena.
So we declare one dead because of the absence of what we call the spirit.
Tunasema kuwa mtu amekufa wakati roho haipo.
Hallelujah.
Hallelujah.
We talked about that and said
Tulizungumzia na tukasema
that death is the body that has no spirit. The separation, when you separate the two.
kuwa kifo ni mwili unaokosa roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there is something that's very key here
Kuna kitu muhimu hapa
that I wanted us to speak about tonight.
nataka tukizungumzie usiku wa leo.
The soul.
Ile nafsi.
The soul.
Nafsi.
Listen careful.
Sikiza kwa umakini.
Just like your body needs food,
Kama vile mwili wako unahitaji chakula,
the soul also has its food.
nafsi pia iko na chakula chake.
Hallelujah.
Haleluya.
And that food was meant to be the word of God.
Na chakula hicho lilipaswa kuwa neno la Mungu.
You can feed your soul with very many things.
Unaweza lisha nafsi yako na vitu vingi.
You can feed your soul with any manner of information that you want to feed it.
Unaweza lisha nafsi yako na maneno yoyote ambayo unataka
But until it is fed with God's word,
lakini ni mpaka lipate neno la Mungu.
hallelujah, it will remain restless.
Haleluya. Itaishi kutopumzika.
That's why one can accomplish all manner of accomplishment in life,
Ndio maana mtu anaweza timiza malengo fulani ya maisha,
but without encountering the God word,
lakini bila kufikia neno la Mungu,
there shall be an absence of, you see, like, some sort of like They are restless. They cannot settle because there is something missing which is essential to the survival of the soul.
Ya wanakaa kuto kupumzika, maana kuna kitu muhimu katika nafsi yao wanakosa.
Those, they may have money,
Wanaweza kuwa na pesa,
but there is something that money cannot solve.
lakini kuna kitu ambacho pesa hakiwezi suluhisha.
That's why if the soul is fed,
Ndio maana nafsi inapochoka
now with or without some other thing that can be able to be good for the body,
na bila kitu fulani ambacho kinaweza kuwa muhimu kwa mwili,
they still will be peaceful in their movements.
lakini wanaweza kuwa bado wako na amani katika kutembea kwao.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, in the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo,
John gives us a preview into what we have to understand according to the structure of human being.
Yohana anatueleza jinsi tunafaa kueleza ule muumbo wa binadamu.
Revelation 6 verse number 9.
Ufunuo 6:9.
That a seal was opened. Muhuri ulifunguliwa. Hallelujah.
Haleluya.
And then he saw the souls of people, martyrs who had died out of the gospel.
Na akaona watu waliokufa nje ya Injili.
Nafsi.
Nafsi.
Now to God, you are not a body.
Kwa Mungu wewe si mwili.
To God, you are not a spirit.
Kwa Mungu wewe si roho.
To God, you are a living soul.
Kwa Mungu wewe ni nafsi inayoishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting me?
Je, unanipata?
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Genesis 2 verse number dust of the ground.
Mungu naye alimuumba binadamu kutoka katika udongo.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he breathed unto the nostril of the man, and the man became a living soul.
Na akapumua pumzi katika Mungu anategemea nafsi.
Soul. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
To make right decisions.
Zifanye uamuzi usawa.
To live in accordance with the will of God.
Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
The body can be fed and can look so healthy.
Mwili unaweza lishwa na ukaonekana uko sawa,
Yet to God, if the soul is not alive to the things of God,
lakini kwa Mungu kama nafsi haiendani na mapenzi ya Mungu, haleluya,
hallelujah, he counts such persons as dead.
Anamhesabu mtu huyo kama amepotea, amekufa.
They are dead. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
We read Ephesians chapter 2 here, which says, you are dead in your trespasses and sins.
Tulisoma Efeso 2 ambayo ilikuwa inasema umekuwa umekufa katika katika dhambi na makosa yako.
Dhambi na makosa yako. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So a soul that begins to understand the will of God,
Kwa hivyo nafsi ambayo imeanza kuelewa ile mapenzi ya Mungu,
mapenzi ya Mungu, because the soul has the mind at its center.
kwa sababu nafsi iko na ile akili katikati yake.
And it is with the mind that we hear, we understand, then we follow.
Maana ni kupitia akili ndipo tunasikia na tunafuata.
The scripture also says, faith cometh by hearing,
Andiko pia linasema kuwa imani inakuja kwa kusikia,
and hearing by the word of God.
na kwa kusikia neno la Mungu.
You can only hear and then digest in your understanding and then follow.
Unaweza sikia na ukaelewa na kisha ukafuata.
So a soul must be able to sit or to settle into a listening process,
Hakuwa nafsi inafaa ikae katika kile kiwango cha usikivu,
to try and digest the things of God.
kujaribu kuelewa mambo ya Mungu.
The more it digests
Vile inavyoendelea kuelewa
and grows into the understanding,
na kukua katika uelewa
and then it begins to walk under the guidance of the very word,
na kuanza kutembea katika mwongozo wa neno hilo, haleluya,
hallelujah, then the soul begins to blossom, to do well.
basi nafsi inaanza kuwa vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So what nourishes the soul?
Kinachosafisha nafsi,
What makes the soul look healthy
kinachofanya nafsi inakaa yenye afya,
are not the same thing that makes the body look healthy.
si vitu vinavyofanya mwili vikae na afya.
God talks to the Israelites
Na Mungu aliongelesha Wanaisraeli
in the book of Deuteronomy chapter 8 verse number 2 and 3.
katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, anasema
Kumbukumbu la Torati. He says, if we can be able to read that as we finish,
kama tunaweza soma hiyo tukimalizia katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. We are just finishing here.
Tunamalizia.
So your soul is important.
Nafsi yako ni ya muhimu.
Your soul carries, it's the engine.
Nafsi yako ndiyo inaendesha.
Hallelujah.
Haleluya.
If your soul is healthy,
Kama nafsi yako iko na afya, haleluya, basi mwili wako pia uko na afya, kama uko na chakula au la.
hallelujah, then your body is healthy. Whether you have food or no food. That's why you can be very sick.
Ndio maana unaweza kuwa mgonjwa,
And then we pray and rebuke sin That lives in the soul.
Na kisha tukakuombea na tukakemea ile dhambi ikapate kutoka katika nafsi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And then the body gets healed.
Na mwili ule unapata uponyaji.
It is so mystical. Jesus, one time, a man is presented to him.
Yesu siku moja mtu aliletwa kwake,
A man being carried along by his brothers.
mtu ambaye alikuwa anabebwa na ndugu zake.
And then when he comes to Jesus, and then Jesus looks at him, and he tells him, your sins are forgiven.
Wakati alikuja kwa Yesu, na Yesu akamwangalia na akamwambia kuwa dhambi zako zimesamehewa.
Sins are a decision of the soul.
Kuwa dhambi ni ile maamuzi ya nafsi,
Maamuzi. So sin lives in the soul.
kwa sababu dhambi inaishi kwa nafsi.
So when the soul is healed,
Wakati nafsi imeponywa, mwili pia umeponywa.
the body is healed. Hallelujah.
Haleluya.
It is so mystical. Ni siri sana. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So the book of Deuteronomy, we are reading that.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
No, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati.
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Help my translator, please.
Haleluya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
8 verse number 3.
8 kuanzia 3.
The scripture says, we can read that together.
Andiko linasema, tunaweza soma hiyo pamoja.
And he humbled thee and suffered thee to hunger, and fed thee with manna, which thou knowest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that man doth not live by bread alone, by bread only, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord that man live. Now, it's not food that makes you look healthy.
Si chakula tu ndicho kinakufanya uwe na afya.
Hallelujah.
Haleluya.
Food does not make people look healthy.
Chakula hakifanya watu wawe na afya.
There are some street families you look at sometimes and you wonder.
Kuna watoto kule mtaani unaweza kuangalia na ukashangaa.
They eat from litters.
Wanakula kutoka katika majaa.
They drink that water.
Wanakunywa maji machafu.
Yet if you look at them, some of them look healthier than people living in mansions.
Lakini unapoangalia utaona wako na afya kuliko wale watu wanaoishi katika nyumba za kitajiri.
Some of them look healthier.
Wengine wanakaa na afya zaidi.
It's a mystery which you and I have to understand.
Inashangaza, ambayo mimi na wewe tunafaa kuelewa.
So God left the Israelites to hunger, and then he fed them with manna and quails.
Mungu aliwafanya Wanaisraeli wakae kwa njaa na baadaye akawalisha kwa chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
The food that came from heaven.
Chakula kilichotoka mbinguni.
They woke up to the raining of manna and quail from heaven.
Waliamka na wakapata chakula kinanyesha kutoka juu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
And then he said that I wanted you to know that your life is not dependent on food.
Na kisha akamwambia kuwa nilitaka muelewe kuwa maisha yenu hayategemei chakula.
The manna from heaven is here with us today.
Chakula kilichotoka mbinguni kiko na sisi hapa.
It's the God word.
Ni neno la Mungu.
It's the God word which surpasses human understanding,
Ni neno la Mungu ambayo inashinda uelewa wa binadamu,
which beats human understanding on the teachings of morality.
ambayo inashinda yale mafunzo ya binadamu kuhusu tabia.
Tabia. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
It beats that.
Inashinda hiyo.
And this, sometimes when you can receive this word, it vexes, it suppresses the soul. It makes you feel small before God.
Wakati tunapokea hii inafanya nafsi zetu zijihisi ziko karibu na Mungu.
God word, when you encounter it, it beats you even your understanding on some things in life.
Neno la Mungu wakati unakutana nalo inakufanya uelewe kitu fulani katika maisha yako.
It challenges you. Inakutia changamoto.
Inakupatia changamoto
On your understanding of things that you know.
katika kuelewa kwako kwa vitu unavyojua.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It makes you feel, like you are bad, you are living the wrong way.
Inakufanya ujihisi kuwa unaishi katika njia isiyo sawa.
And this is the reason why it makes you feel so.
Na hii ni sababu kwa nini inakufanya ujihisi hivyo.
The reason is because we, in our human nature, we are fallen.
Kwa sababu sisi katika ule binadamu wetu tumeanguka.
If we are not fallen,
Kama hatujaanguka,
the word of God has been something very pleasant. You want to hear, you want to follow, you want it more.
maana neno la Mungu lingekuwa la kupendeza ambayo tungependa na kutamani kulifuata.
But in our lostness and in our fallen state,
Lakini kwa kupotea kwetu na kuanguka kwetu,
whenever we hear the way of the Lord being taught,
wakati unasikia zile njia za Mungu zinafundishwa,
we don't want to hear that. It vexes our soul. It makes us feel bad because it restrains us from what we want to do.
huwa inatufanya tunajihisi vibaya, maana wengine anajaribu kutuzuia kwa kile tunataka kufanya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
A man wants to marry a second wife.
Mwanamume anataka kuwa mwanamke wa pili.
And then he's told, God says you should, he created only a woman and a man. So you only 2, 1 plus 1, 1.
Na anapata kuwa andiko linamwambia kuwa huwezi oa mwanamke wa pili.
A man wants to divorce his wife and marry another younger woman.
Mwanaume anataka kumwacha mke wake na oe mwanamke mdogo,
Then God tells him, no, I hate divorce.
na Mungu anamwambia hapana, nachukia kuachana.
It makes you look bad.
Inakufanya ujihisi vibaya,
So you cannot gratify the things that come from your source, the source of your flesh.
ya huwezi timiza yale mambo ambayo yanatoka katika ile upendeleo wa mwili wako.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya,
And when you can follow, because it is not your will. Your will is fallen will. The will of man is a fallen will.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. The will of man
Mapenzi ya binadamu ni ile iliyoanguka na kupotea.
is fallen and lost. That's what the scripture uses sometimes to describe our state.
Ndio maana andiko linatumia maneno kueleza vile tulivyo.
It says, just as high as the heaven is above the earth,
Inasema kama vile juu mbingu ilivyo juu ya dunia,
so is the mind of God
ndivyo akili za Mungu zilipo
compared to the mind of man.
ukilinganisha na akili za binadamu.
And yet the scripture says now, live your way and follow that way, which is far away from you.
Na andiko linakwambia kuwa acha njia hiyo na ufuate njia hii ambayo iko juu zaidi.
There's a very big gap between your thinking and how God thinks.
Kuna nafasi kubwa kutokana na vile unafikiria na vitu vya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Normally when someone does something wrong to you,
Wakati mtu anakufanyia makosa,
you want to make a revenge.
huwa unataka kulipiza, lakini Mungu anakuambia hapana.
God tells you no. Hallelujah.
Haleluya.
Forgive. I will take revenge myself.
Samehe, mimi mwenyewe nitakulipizia.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And for sure, if you look at it, when something wrongs you, and then you want to maybe, you want to keep them in your heart,
Na ukiangalia vizuri, wakati mtu amekosea na unataka kuweka katika nafsi yako ama unataka kulipiza,
or you want revenge, they will, number one, if you revenge,
kitu cha kwanza unapolipiza
they are dictating your action.
inamaanisha wanaendesha matendo yako.
That's number one.
Hiyo ni ya kwanza.
Second part, if you keep them in your heart, that means anytime I see him, if he's my brother like him,
Ya pili, unapoweka katika roho yako inamaanisha wakati wote ninapomwona kama alivyo ndugu yangu,
that hateful feeling in me is aroused.
ile chuki iliyo ndani yangu inaamka.
So he dictates even my emotions.
Inamaanisha inaendesha hata hii zile hisia zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who wants to live in that kind of state?
Na nataka kuishi katika kiwango hicho.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
And this is how we are living today.
Na hivyo ndivyo tunavyoishi leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Our actions are dictated by other people.
Matendo yetu yanaendeshwa na watu wengine.
You know, he did this.
Unajua alifanya hivi.
So I'm finding an occasion when I can revenge.
Natafuta nafsi, natafuta ile njia ambapo nitalipiza.
So all the energy I have, instead of building up myself,
Na ile nguvu, badala ya kujitia nguvu ya kujijenga,
ya kujijenga, I'm looking for an occasion to repay what was done to me.
naitumia kutafuta ile nafasi ya kulipiza kile kilichofanyiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So I cannot be happy because someone did something wrong to me.
Haleluya.
I cannot be happy.
Siwezi kuwa na furaha.
So my happiness depends on the other person.
Kuwa furaha yangu inategemea mtu mwingine.
So when God comes and tells you, forgive,
Wakati Mungu anakwambia samehe,
and then you say, all situations, can I forgive?
na wewe unamwambia kuwa katika hali zote ni samehe.
We expect some exceptions. You know, there are areas, you know, God, you must understand this. I can't forgive this because this now a bit difficult. I can't forgive this.
Ya, utasema kuwa Mungu kuna sehemu naweza samehe na zingine sitasamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to get this clearly.
Lazima upate hii vizuri.
So when the teachings, like, you know, there are people who have even made a mockery of the teaching of Jesus.
Kuna watu walifanya mizaha kuhusu mafundisho ya Yesu.
Like when he said, when your neighbor slaps you this side, give him the other side.
Wakati alisema, wakati jirani yako amekuchapa kibao huku, mgeuzie pia.
What he is literally saying here,
Anachomaanisha ni hivi:
do not pay back.
usilipize kisasi.
Do not follow up on the bad things done to you.
Usifuatilizie yale mabaya yaliyotendewa kwako.
That's why in other places he says
Ndio maana katika zile sehemu zingine anasema
that things that will make you angry must happen.
kuwa vitu ambavyo vitakufanya uwe na hasira lazima vitatokea.
Brother and sister, in the fallen world,
Mandugu zangu, katika ulimwengu ulioanguka,
expect nothing good from people.
usitarajie mazuri kutoka kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you bank any expectation from people,
Wakati unatarajia matarajio fulani kwa watu,
they will let you down and you will die a sorrowful man.
watakuangusha na utakufa mtu mwenye huzuni.
If you can be able to see through the understanding of the will of God,
Wakati utajaribu kufata yale mapenzi ya Mungu,
then it's possible to attain living peacefully with all people, even our enemies.
Basi inawezekana kwa wewe kuishi maisha ya amani na watu wote.
Are you a child of God?
Je, wewe ni mtoto wa Mungu?
If you are a child of God, you must look like God.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, inafaa ukae kama Mungu.
Imagine when we chose against God.
Wakati tunachagua kinyume na Mungu,
You know, you tell me, no, Pastor, you lie. We did not do that. It's Adam and Eve.
utasema kuwa pastor unadanganya, ni Adam na Hawa.
I want to ask you, if you and I were given a chance that Adam and Eve were given,
Nataka nikuulize, kama mimi na wewe tungepewa ile nafasi ambayo Adam na Hawa walipewa,
do you think you'll have passed the exam?
je, unafikiri tungeshinda ule mtihani?
Me, I don't think I will have passed that exam.
Mimi sidhani kama ningepita mtihani ule.
I want to be true to myself. I don't think so.
Nataka niwe mkweli.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
I don't think I will pass that exam.
Sidhani kama ningefaulu mtihani ule.
So when the scripture that when he sinned, we the descendant also sinned with him.
Andiko linasema kwa wakati alifanya dhambi na sisi wanawe tulifanya dhambi pia.
I agree.
Na kubali.
Now the scripture concludes by saying that all have sinned and fallen short of God's glory.
Andiko linamalizia likisema kuwa wote wametenda dhambi na kubali.
I agree. And that's why I also agree that through one man sin came to the world.
Ndio maana nakubaliana kuwa kupitia mtu mmoja dhambi ilikuja ulimwenguni.
Therefore, through another one man also, sin is being atoned for by believing the same. Because we have to believe that he sinned and we have sinned. He did not sin, and therefore today we have the power to overcome sin.
Ndio maana tunafaa kuamini kuwa alifanya dhambi na sisi tukakuwa ile dhambi, na kuna yule hakufanya dhambi, ndio maana tukaokolewa.
Hallelujah. So now we have the power in his name.
Haleluya. Maana basi tuko na nguvu katika jina lake.
We were named after Adam by nature.
Tuliitwa majina kutoka Adamu kwa asili.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore that nature is being reborn. Now we are named after Jesus Christ.
Ndio maana asili hiyo inazaliwa upya na tunaitwa majina kutoka Kristo.
So in being born again, now we receive that which we don't have in our system. So now we become new beings.
Kwa kuzaliwa tena tunapata kile ambacho hatukukuwa nacho na tunakuwa binadamu wapya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Now we live as sons and daughters of God.
Na tunaishi kama wana wa Mungu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
We live overcomers.
Tunaishi kama washindi.
Now we can stand before our enemy boldly, the devil, and tell him, devil, you got no power over our lives.
Tunaweza simama na kusema kuwa ibilisi hauna nguvu juu ya maisha yetu.
In boldness, kwa ujasiri.
Katika ule ujasiri.
And tell the devil, we silence you with your works, sicknesses, curses, witchcraft. We silence you, confusion, misfortunes, every manner of things. We silence them.
Tunamwambia ibilisi tunakunyamazisha katika vitu vyote vyako viovu.
By standing where our master stood and follow him.
Kwa kusimama penye
Bwana wetu alisimama.
Bwana wetu alisimama na kufuata aliyofanya.
We want to pray.
Tunataka tuombe.
Hallelujah.
Haleluya.
So your soul needs God's word.
Basi nafsi yako inahitaji neno la Mungu.
And God's word will not be in the same, will not be flowing in the same current with your system, how you want to think, how you want to do things.
Na neno la Mungu haliwezi tembea vile wewe unataka.
Hallelujah.
Haleluya.
Please arise, we want to read the Bible and then now pray.
Basi tukapata kusimama na tutapata kusoma andiko.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
The scripture says this.
Andiko linasema hivi katika kitabu cha Warumi
In the book of Romans, chapter 8, verse number 13 there.
ni 8 kuanzia 13 pale.
We can read even verse number 8 there, 7.
Tunaweza soma mpaka pale labda 7.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to this.
Sikiza hii.
In the book of Romans chapter 8, verse number 6.
Katika kitabu cha Warumi 8:6 inasema hivi.
It says this. To be carnally minded, kuishi kimwili, kuishi kimwili, to be carnally minded is death.
Haleluya. Kuishi kimwili ni kifo.
But to be spiritually minded is life.
Kuishi katika ile kiroho,
The spiritual being implied here is God's direction,
ile roho ambayo inaelezewa pale inaonyesha kuwa ni njia
which is the oil, the fuel supplied to our soul, which is the engine so that it can run.
ambayo ni ile mafuta inawekwa katika roho zetu ili tukapate kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, the spiritual minded is life.
Haleluya.
Spiritually minded is life
Akili ya kiroho ni maisha.
and peace.
Nani?
Are you looking for life and peace?
Je, unatafuta maisha na amani?
You must align your life to the God word.
Inafaa maisha yako yaendane na neno la Mungu.
Allow the Holy Spirit to indwell your heart,
Kubali Roho Mtakatifu aishi katika nafsi yako, kukusafisha, kukutoa katika ile mwili katika roho.
to revive you from a flesh man to a spiritual man. Now, verse number 13.
13.
For if you live after the flesh,
Unapoishi katika mwili utakufa,
you shall die. But if you through the Spirit do mortify or do kill the deeds of the body,
Lakini roho wakati inaua yale mahitaji ya mwili, utaishi.
you shall live. Now you see, to live according to God's will,
Unaona? Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu,
you must experience a killing of your flesh.
inafaa ushuhudie ule uwaji wa mwili wako.
That means to silence every voices that are aroused from the flesh,
Hiyo inamaanisha hii inamaanisha kunyamazisha sauti zote ambazo zinatoka katika mwili,
that puts you on errand into pleasures of the world,
ambayo inakuweka katika zile tamaa za ulimwengu,
that wants to gratify the lust of the flesh.
ambayo inataka kukufanya wewe uzishabikie zile mambo ya za mwili.
Now you rise against them in prayer and say, in the name of Jesus,
Na tunaamuka juu zao na tunasema katika jina la Yesu.
God, help me live according to your word.
Yesu ama Mungu nisaidie niishi kulingana na neno lako.
I take authority in the name of Jesus
Nachukua ule uongozi katika jina la Yesu juu ya maisha yangu,
over my life, over every manner of thought that visits me,
katika mawazo yote ambayo yananitembelea,
every action that wants to visit me,
katika matendo yote ambayo yanataka kunitembelea,
that it may be according to your will, O God.
yaende kulingana na mapenzi yako.
This is my prayer.
Hili ni ombi langu, hili ni ombi lako.
This is your prayer. Hallelujah.
Haleluya.
This is my prayer.
Hili ni ombi langu, hili ni ombi lako, hili ni ombi langu,
This is your prayer. This is my prayer. That God, I may grow deeper in living according to your word.
ili Mungu nikapate kukua ndani zaidi, kuishi kulingana na mapenzi yako.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya,
Bwana asifiwe sana. Hallelujah to Jesus.
haleluya, haleluya kwa Yesu.
Hallelujah to Jesus. I want us to pray.
Nataka tuombe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Keyboardist, I want to relieve you of your duties.
Keyboardist, nataka nikupatie breki.
Hallelujah.
Haleluya.
Just arise on your feet.
Simama katika miguu yako.
I want us to pray in the mighty name of Jesus.
Nataka tuombe katika jina la Yesu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
I want us to pray. Wherever you are standing,
Mahali uliposimama, nataka tuombe.
we want to pray. Yes, Lord.
Haleluya.
We want to pray.
Nataka tuombe.
But you can sing this song.
Haleluya.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, siku ya leo ni wewe, Bwana Yesu, wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, kiongozi mwema, ni wewe, Bwana Yesu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe, oh, ni wewe, mwalimu mwema, ni wewe, Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Just close your eyes. Baba ni wewe, kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Now, katika maombi yako nataka uchukue mamlaka juu ya maisha yako. Lile jambo unataka liko ndani ya wewe kutii sauti ya Bwana. Hakuna mtu ambaye anafuata sauti ya Bwana akapotea. Maandiko inasema katika Isaya 35:8 ya kwamba na kutakuwako na njia, njia kuu, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Aendaye juu yake hatapotea. Ingawaje ataonekana mjinga, hatapotea. Vilio vichafu havitakaa juu yake. Jioni ya leo, kama ukifuata hiyo njia ambayo ni njia ya Yesu Kristo ya msalabani Kalvari, ukasema Bwana ni wewe jioni ya leo, ni wewe jioni ya leo maishani mwangu, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Pigia Bwana Yesu makofi jioni ya leo. Mungu wangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Hey, Bwana ni wewe. Baba, Baba, Baba. Oh, Mungu wangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Hey, Bwana ni wewe. Hey, Baba, Baba, Baba. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu. Hey, Baba, asante Yesu kwa damu yako takatifu. Mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Asante Bwana, asante Yesu kusafisha visirani vyetu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Hey Baba, Baba, hey Baba, yaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Hey, yes Lord, in the mighty name of Jesus. Hey, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Hey, asante Bwana, asante Yesu. Yahweh, oh, yaweza mambo yote, mambo yaweza mambo yote, mambo yaweza mambo yote, yaweza mambo yote, yaweza mambo yote, inaweza mambo yote, yaweza mambo yote. Now, nataka tuimbe wimbo wa mwisho. We are going to pray. Huo wimbo tunapoimba tukishangilia Bwana ni wimbo wa uponyaji ambao kila jambo ambalo umeweka mbele za Bwana linafanyika, hata kama ni magonjwa ambayo iko juu yako, iwe juu ya familia, iwe juu ya watoto, juu ya mtu yeyote mpendwa wako. Amini Bwana jioni ya leo. Tunaenda kuimba wimbo huu na uponyaji unashuka juu yako na juu ya wapendwa wako jioni ya leo. Yes. Yes Lord. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi walipona twende nyumbani. Oh, nyumbani kwa Bwana kuna uponyaji, twende nyumbani kwa Bwana. Yes Lord. Asante Bwana, asante Yesu. Nyumbani kwa, oh, nyumbani kwa Bwana kuna ushindi, twende nyumbani kwa Bwana. Alifurahi walipona. Eh Baba, twende nyumbani. Oh, nyumbani kwa Bwana tunakombolewa, twende nyumbani kwa Bwana. Alifurahi wali. Hey, haleluya, haleluya. Uponyaji nyumbani kwa Bwana, magonjwa yanapona, twende nyumbani kwa Bwana. Alifurahi walipona pia, twende nyumbani. Nyumbani kwa Bwana uchawi watibuliwa, twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi walipona, e Baba, twende nyumbani. Kwa nyumbani kwa Bwana kuna furaha, twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi. E Baba, amini Yesu, jioni ya leo kunafanyika jambo. Oh, nyumbani kwa Bwana nalibarikiwa, twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani. Oh, nyumbani kwa Bwana naliinuliwa, twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani. Oh, nyumbani kwa Bwana naliinuliwa, twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani. Oh, nyumbani kwa Bwana nalibarikiwa, twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani. Oh, nyumbani kwa Bwana Twende nyumbani kwa Bwana. Thank you, Jesus.
Twende nyumbani kwa Baba.
Oh, nyumbani kwa Bwana nalipata kazi, twende nyumbani kwa Bwana nalifurahi
Aliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Oh, nyumbani kwa Bwana nalipata watoto, twende nyumbani kwa Bwana nalifurahi
Aliponiambia twende
nyumbani kwa Oh, nyumbani kwa Bwana nalipata ndoa, twende nyumbani kwa Bwana
Alifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba.
Oh, nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Bwana, nalifurahi waliponambia
Twende nyumbani kwa
sema twende nyumbani kwa Bwana, twende.
Nyumbani kwa
Oh, tukishangilia nyumbani kwa Bwana,
Twende nyumbani kwa Baba.
sema tukirukaruka nyumbani kwa Bwana, twende Osha twende nyumbani kwa Bwana,
Nyumbani kwa Baba. Twende nyumbani kwa Baba.
pamoja na watoto wetu nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani pamoja na wazazi wetu nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani, sema twende nyumbani kwa Bwana. Asante Bwana. Thank you, Jesus. You are worthy, you are powerful. Thank you for your healing. Thank you for touching your people. Them here and them away. Thank you, Jesus, for your hand is unlimited, not restricted by any distance, any time. Lord, in the future, those who hear the same word, they shall be healed. Those who hear now, be it they are here or away. Thank you for your healing power, delivering them from every hand of the enemy. In the mighty name of Jesus. Thank you for dissolving every situation. Thank you, Lord. Every sickness melt away in the name of Jesus. Asante Bwana. Every confusion, every division, they melt away in the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Pokea sifa kwa uponyaji, kwa ushindi, kuondoa visirani, kuondoa visirani, kuondoa nguvu za giza, mioyo mitano ya kuzimu, nguvu za wachawi na waganga zimeshindwa in the mighty name of Jesus. Tumeomba usiku wa leo Baba, tukiamini jina lako la ajabu. Asante Bwana majeshi, pokea sifa na utukufu, maana hakuna kama wewe. In Jesus' name we have prayed believing. Amen. God bless you so much. Hallelujah. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Unless kama kulikuwa na mtu alikuwa na jambo, I want us to finish. Kuna jambo mahali. God bless you so much for attending the evening service. God bless you. We are done. We can just close. Lord, thank you as we close. Guide us, protect us. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you so much. Amen.